Nilikuwa napeana tu mambo ya offering kidogo kulingana na vile ilikuwa katika Agano la Kale nikilinganisha na Agano Jipya. So what is the issue?
Nimesikia kuna peace offering.
Yes.
Hii peace offering unifafanulie vizuri nielewe tu vizuri. Kidogo tu. Peace offering. As in,
That was in the Old Testament, and we know our God, number one, anaitwa Jehovah Shalom. Akiwa Jehovah Shalom, maana ashatupea peace. Now we have peace. Maana Yesu akienda, Hadasa, ungengoja niambie mama hii maneno. God Shalom in the Old Testament alikuwa anawaongoza, anawapea amani. Yesu anapoenda anasema amani na waachia amani. So na sio amani ya ulimwengu ambayo ilikuweko tangia even in the Old Testament. Now in the New Testament, like now here in Peniel of Hope, you and I tunastahili kuishi katika hii amani. Na kuishi katika hii amani, nimekuambia hii offering kategori yake inaitwa communal offering, ambayo tunapata peace offering ndani yake. Maana mwanadamu anaishi na mwanadamu mwenzake ambaye anamuona. We commune with our neighbor ambaye tunamuona. So we are supposed to live in harmony, in peace with the one ambaye tunaishi na wao.
Na that is kwa meza ya Bwana.
Thank you. Yeah, I was coming there. Sasa Yesu anakuja kuikamilisha anaposema sasa, mnapokutana, when you commune together, do this for my remembrance. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha. Thank you. So what is the biblical teaching on offering? Hili jambo la tithing limeleta shida sana. Na wacha leo niongee kwa undani kidogo tu, kisha Mungu atatusaidia. Tumesoma kitabu ambacho ni cha Yohana. Mwandishi ni the beloved disciple ambaye ni John, wa hiki kitabu cha John. Sasa hapa Yohana anatuelezea mambo ambayo kwamba Yesu alikuwa ana dialogue pamoja na mtu wa Mungu, mtu mmoja anaitwa nani? Nikodemo. Maana Biblia ukianza na chapter 1 inasema palikuwa na mtu jina lake anaitwa Nikodemo, alikuja kwa Yesu akauliza swali. Now here now Nikodemo ameuliza swali. Sasa Yesu anafundisha Nikodemo vile sisi tumekaa hivi, anamuelezea jinsi ya kuingia mbinguni, ufalme wa mbinguni. Maana Nikodemo alichanganyikiwa kama kizazi cha sahi, kama mimi na wewe sahi. Nikodemo anauliza Yesu, kwani nitarudi tena kwa tumbo ya mama tena nizaliwe? Yesu anamwambia hapana. Namaanisha for God so loved the world. Kwanza tu hiyo, Mungu aliupenda ulimwengu. Tithe haijaanza saa hii. Ilianza na Mungu mwenyewe. That he gave his only. Najua nikimaliza mtakuwa mna Mungu atakuwa amefanya kazi. Maana sisi tunataka tudwell tu kwa hiyo 10%. 10%. But in New Testament hakuna kitu kama hiyo. I'll come to that. What is the biblical teaching on tithing? Now, this word tithe linatokana na neno la Kiebrania. Ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha tenth, sehemu ya 10. Hilo neno tithe. Maana nataka tuchimbe kabisa. Now, because this custom, kwa sababu huu utamaduni wa tithe ni wa kibibilia. Maana the Bible originality yake ni katika Kiebrania, the Old Testament, ambapo tunakuja kupata Greek na ingine inaitwa Aramaic. Now nasema because the custom of tithing is biblical, many Christians and Jews practice it as part of their faith. Now, nilianza nikisema Joey ndiye afungwe akuwe sentenced to death. Koti iliangalia constitution na ikabase the judgment on constitution.
That's why nimetoa statement kwamba because the custom of tithe inaanza na Mungu mwenyewe, it is biblical, ni custom ambayo kwamba Wakristo na Jews wanaipractice kwa sababu it is part of their faith. Leviticus 27:30 utajisomea hiyo, but niguze tu kidogo kwamba inasema ya kwamba a tenth of every of the produce of the land, whether grain or fruit, it is Lord's, yani ni ya Mungu, and it is holy. Now this verse, it is foreshadowing. This verse inaonyesha 2 Corinthians chapter 8. Hii verse inatuleta mpaka New Testament. Inaonyesha ama utimilisho wake ndio huo 2 Corinthians chapter 8 and chapter 9. 2 Corinthians chapter 8 and chapter 9. Na hapo ndo nimesema nitakuja nikimalizia. 2 Corinthians chapter 8 and chapter 9, where we are told now what is giving in Christian ama in this era ya dispensation ya church. What is giving? What is tithe in the era of the dispensation of the Holy Spirit? We have 7, 8 dispensations in the Bible. Maana kipindi cha Adamu kuumbwa na kuishi sio kipindi cha sahi. Kipindi cha kina Noa na vile kina Abrahamu walikuwa wanatoa tithe sio kipindi cha sahi. Now we are katika kipindi cha kanisa. Hiki ni kipindi cha kanisa, kipindi ambacho ni cha Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Na ni kipindi cha grace. So what happens to tithe in the dispensation of grace? I'll come to that. What is the biblical teaching on tithing? Law of the tithes and offering. But offering siongelei, mwalimu ashaongelea na nimeguza kidogo. The law of tithes. In the Old Testament books, that is Exodus, Leviticus, maana hapo ndio mambo ya tithe inatoka. Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. God gave Moses the law that included instructions on how to generously. Sasa hilo neno generously ndio linaendelea mpaka New Testament, mpaka hapa mahali tumekaa saa hii. So hii sheria, by the way, watu wa Mungu, sheria na manabii ilikuwa kutupoint kwa Yesu Kristo. That is why wakati Yesu anakutana na Masadukayo na Mafarisayo, anawaeleza, anawaambia yale maneno manabii walikuwa wanasema, walikuwa wanaongea kuhusu mimi. Now I'm talking about sheria ya tithe. Na that's why nasema God gave Moses, Mungu alimpa Musa sheria pamoja na hii mambo ya tithe kama maagizo on how to generously give to God and his people. The first tithe, tithe ya kwanza. Now that is about the Israelites people now. All Israelites families were asked to give 1/10 of their produce, flocks and herds. Walitakiwa wakaweza kupeana 1/10 percentage, sehemu ya kumi ya produce ni nini? Mavuno, mazao, flocks, kundi la wanyama ambao wanafuga.
Mazao.
That amount was set aside and given to the Lord annually to support, sikia, to support the Levites.
Yes. Yes.
Underline hiyo. To support the Levites
The Levite. Yes.
and their priestly service.
Yes.
Now in this context, here sasa hapa mahali tuko Peniel, kama hawa waliambiwa Watoe hayo yote.
Umeanza kuja vizuri. Yes.
Hebu angalia kwa mazao, everything pamoja na wanyama, ili to support the Levites. In this context here, who do you think is our Levite here?
Mtume.
Mmenyamaza. Ni Levi tu amesema polepole akiogopa.
Nimesema na nguvu mtume.
Ona nguvu.
Alafu na mimi mwenyewe Levin. Na dwell there, na dwell pale.
Ona Levi.
Yeah, na dwell pale.
Now, here kama wale walipewa maagizo watoe wa support the Levites.
Levite, Levite.
What are we supposed to do here? I'll come to that.
Yes. Na mimi kidogo.
Na wewe kidogo.
Mwalimu, mimi siku understand. Enda pole pole, like unakimbia kimbia una
Na vile naenda pole pole. Haki na vile naenda pole pole.
zingine zinanipita.
Kwa Kiingereza hivi, miss.
Ama ni Kiingereza.
Okay, nimesema first tithe. First tithe. All Israelites families waliagizwa wakaweze kutoa sehemu ya produce, flocks and herds. Kwa sababu gani? Nimesema this amount was set aside to give